Watu wa Sikinga na watu wa Nambale, hamjambo? God is good. Murembe, murembe kandi, murembe boss, muli mwoyo, muli balamu, muko sawa? God is good and all the time. Asanti sana. Mimi pia kwa majina naitwa Japhet Mokaya Nyakundi, mbunge wa Kitutu Chache North kule Kisii na mweka hazina wa chama tawala cha UDA. Mimi nimefurahia kuja hapa kushirikiana na nyinyi na huyu mbunge wenu, huyu Mheshimiwa Mulanya. Huyu Mheshimiwa Mulanya ni mheshimiwa top kabisa. Na nyinyi watu wa Nambale, mimi nawashukuru kwa kutupatia huyu Mheshimiwa Mulanya. Kama kuna mheshimiwa ambaye anapanga kazi kule bungeni na mheshimiwa ambaye anapenda watu wa Nambale, ni huyu mheshimiwa wenu hapa, Mheshimiwa Mulanya. Lakini huyu mheshimiwa wenu Mulanya, mimi leo nataka nishtaki yeye. Huyu mheshimiwa wenu huko Nairobi anatusumbua sana. Huyu mheshimiwa Nairobi anatusumbua sana. Tunataka tutume yeye arudi hapa Nambale. Asirudi, akae Nairobi. Lakini hata sijawaambia vile anatusumbua. Huyu mheshimiwa wenu anasumbua watu Nairobi. Anaenda kwa rais, anaenda kwa Kimani Ichung'wah, anaenda kwa spika wetu Wetangula, anasumbua yeye, anasema anataka pesa ya kutoka hapa Bungoma kwenda Muungati. Hii pesa ya barabara ya Bungoma kwenda Muungati anasumbua kila wakati. Anakuja anasumbua hao, anasema anataka pesa ya soko ya Muungati. Anakuja anasema anataka pesa ya soko ya Nambale. Anakuja anasumbua, anataka pesa ya hostels ya Muungati TTI. Kwani nyinyi ndio mnatuma yeye asumbue watu Nairobi? Ndio kwa maana ametengeneza hii barabara, ndio kwa maana anatengeneza hiyo soko mbili, ndio kwa maana anatengeneza hostel, ndio kwa maana ameweka pesa ya stima. Kwa hivyo nyinyi ndio mnatuma yeye? Hapana, wacha arudi nyumbani akae hapa. Hapana, wacha arudi nyumbani, anatusumbua. Kwa hivyo mnapenda Mulanya kabisa, mtapatia yeye term nyingine ya pili. Watu wafanye hivi, Mulanya, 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 Mulanya. Ya pili, tumekuja hapa kwa sababu ya hii shule ya Sikinga, na tunaambiwa ya kwamba education is the only equalizer in life. Na hawa wanafunzi, mimi nina hakika ya kwamba tukiwasaidia leo, hawa ndio viongozi wa kesho. Na ndio kwa maana sisi tumekuja hapa kuleta pesa yetu binafsi. Tunajua serikali iko na pesa ambayo inaleta kwa mashule. Tunajua serikali mwaka uliopita imejenga darasa zaidi ya 22,000 ya JSS classes chini ya mwaka moja. Tunajua serikali imeandika walimu zaidi ya 76,000 ili tuweze to bridge the gap between the teacher student ratio. Na mwaka huu bado tunaandika walimu wengine 24,000. Na watu wa hapa Nambale wakuwe tayari, wale walimu waandikwe kazi. Lakini sisi tumejitolea na tukasema kwa sababu hawa ndio viongozi wa kesho, sisi kama viongozi tutaleta pesa yetu hapa siku ya leo. Tunajua kuna wengine wanasikia vibaya kwa sababu mimi kama Mheshimiwa Nyakundi nimeleta pesa yangu, lakini hao pia viongozi wameleta pesa yao. Wale wengine pia hao wajipange, kama pesa yao ni ya kununua mahoteli, ya kununua magari, ya kusafiri, shauri yao. Wasitusumbue sisi ambao tunaleta pesa yetu hapa tusaidie watu wa hapa Nambale.
Tumefanya vibaya kuleta pesa yetu hapa? Tumefanya vibaya kuleta pesa yetu? Si hao pia wapeleke pesa yao mahali wanataka? Na tunataka kuwaambia wajipange. Wale watu hawana plan, hawana mpango, hawana form. Sisi tuko na plan. Kama ni mabarabara tumetengeneza, kama ni stima tunaweka, kama ni masoko tunatengeneza, affordable housing tunafanya. Maneno ya SHA inaendelea vizuri. Maneno ya sukari hapa Western, nyinyi ndio mliteseka miaka mingi. Yule mtu ya Kotikombe, yule mtu ya fitina, yule mtu ya mdomo chafu, wakati tulikuwa tunapitisha mswada ya maneno ya sukari, yeye alikataa, akasema watu ya Western, watu ya Busia, watu wa Nambale hawana shares, tusipitishe mswada. Lakini sisi tukasema hii Nambale, hii Busia, hii Kakamega, hii Western ndio inatupatia sukari, tukapitisha mswada, ile madeni yote tukapoteza, na tukahakikisha ya kwamba saa hii Kenya hii hatujaleta sukari hata tone moja. Ndio kwa maana wananchi saa hizi wametupatia sukari, na sisi tunashukuru watu ya Western. Kama sio nyinyi bado tungekuwa tunaagiza sukari kutoka nje, lakini nyinyi mmefanya Kenya hatuwezi kuagiza sukari kwa sababu mmeenda shambani. Hiyo ni sawa, si sawa? Ni sawa, si sawa? Si nyinyi mmeenda shambani, mmekuza miwa, na saa hizo reforms tunahakikisha ya kwamba wakulima wamelipwa pesa zao, kwa sababu hii sukari imetumika vibaya. Maneno ya sukari imetumika vibaya. Kuanzia saa hii, hii sukari itafanya wananchi wa hapa Western wakuwe matajiri. Ya mwisho kabisa, huyu mkabila mimi nimemuona saa hii ameshinda kuongea chochote kwa sababu ameangalia ile finance bill akapata iko sawa. Sasa anataka kutumia kisingizio cha yule kijana Ojwang. Ile tendo ilikuwa tendo mbaya, lakini yeye anataka kutumia hiyo kisingizio ili aweze kuleta vita wiki ijayo tarehe 25. Alituambia ataleta vita Disemba 2027, lakini ameona Disemba 2027 ni mbali, ameamua kuileta saa hii. Sisi tunataka kumwambia hii Kenya, we are one people, we are one country. We cannot allow to be divided. We cannot accept to go to the streets because of one selfish person who has selfish interests and not the interest of the people of Kenya. Mtu huyu mnamwambia ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Nyinyi mtakubali kwenda kwa streets? Si nyinyi mnataka stima na barabara na maji na vitu zingine? Wangapi wanataka William Ruto akuje hapa? Mnapenda William Ruto? Mnapenda William Ruto? Akuje? Akuje asikuje? Akuje asikuje? Kama unapenda William Ruto, weka namna hii, weka namna hii, weka namna hii, weka namna hii, weka namna hii. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi pia ninatoa 100,000 kusaidiana na nyinyi katika shule hii.
Wacha wewe anaitwa Japhet, anatosha atoshi, akuje Nambale. Mumependa mambo yake. Wacha tuite Makali, mbunge kutoka hapa.